Mfungwa hata mmoja aliyekimbia, wote tupo. Kwa hiyo huyu askari baada ya kuona hayo ya kwamba Mungu ameweza kuwatokea kwenda kuwafungua watumishi wake, huyu askari kwa kuona vile akaingiwa na hofu, akaingiwa na mashaka, lakini akawa na shauku ya kuweza kumjua huyu Mungu aliyeweza kuwatokea Paulo na Sila kwa namna ya ajabu kwamba gereza liliweza kufunguliwa, milango ya gereza ikawa wazi, tetemeko kubwa liliweza kutokea katika lile gereza, likaweza kupiga. Ukiangalia, ukisoma kuanzia ule mstari huku kuanzia juu, utaona kwamba ni jinsi gani ile tetemeko lilitokea na wale watu au ile misingi ya lile jengo la magereza uliweza kupigwa hata gereza likaweza kufunguka, milango yote ikawa wazi. Ndipo yule askari akawa na shauku ajue ni nini cha kutenda baada ya hayo, maana ni Mungu wa namna gani aliyeweza kuwatokea hao watumishi wa Mungu hata akaweza kuwafungua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndipo akawauliza, ndipo kwanza Paulo na Sila wakamwambia, sisi sote, naomba kwanza, maana huyu askari ukiendelea ukisoma huku nyuma, Biblia inasema kwamba alitamani kujiua akijua kabisa hawa wafungwa wametoroka. Lakini Paulo na Sila wakamwambia, naomba usijiue kwa sababu sisi wote tuko, hakuna hata mmoja aliyetoroka. Kwa hiyo uwe na amani kabisa. Ndipo huyu askari neema ya Mungu ikaweza kuingia kwake, akataka kujua, akawa na shauku ya kujua nifanye nini ili na mimi niweze kuokoka, nifanye nini ili na mimi niweze kuondokana na matatizo ya hapa duniani, nifanye nini ili niweze kuokoka, nifanye nini ili nipate kuokoka. Ndipo Paulo akasema katika ule mstari wa 31 anasema, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wake waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba maana ya wokovu ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ili aweze kukuokoa wewe pamoja na nyumba yako, pamoja na familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba huyu askari pamoja kwamba alikuwa ni askari, alikuwa na kazi yake nzuri, lakini alikuwa na shauku, aliweza kuwa na shauku ya kujua ni nini cha kufanya, ni nini au ni nini maana ya wokovu. Ndio maana siku ya leo au somo letu la siku ya leo, semina leo, kwa somo hili la kwanza tunaenda kujifunza nini maana ya wokovu. Kuokoka maana yake ni kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili aweze kuokoa wewe pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Andiko lingine tuangalie kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Waraka kwa Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa la Rumi sura ile ya 10 kuanzia ule mstari wa 9 na wa 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma.
Karibu.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Mstari wa 10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Paulo anasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, ni Bwana, na kumwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuokoki tu kwa sababu ya kujiunga. Ndio maana anasema kwamba lazima watu tuweze kujua ukweli. Neno la Mungu linasema kwamba mtu ili aweze kupata wokovu, ili aweze kupata uzima, ili aweze kupata ondoleo la dhambi, ni lazima yeye mwenyewe achukue hatua ya kuamini kwanza. Lazima kwanza uamini kutoka moyoni. Baada ya hapo, maana mtu hupata, yani ili uweze kupata haki yako lazima uamini kwanza kutoka moyoni ya kwamba hiki ambacho ninakisikia au hizi habari ninazozisikia ninaziamini. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kukiri kwa kinywa chako. Sio unaenda tu kwamba unakuwa na wokovu wa kwenda kujiunga kama timu fulani. Lazima kwanza uamini kile ambacho umeweza kufundishwa. Lazima uamini kwamba ni kitu gani ambacho umeweza kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema kwamba usiingie kichwa kichwa. Usio ukaenda sehemu ambayo huamini wala hujui nini misingi ya imani ambayo unaingia. Lazima kile kitu ambacho unakwenda kukitumikia lazima uweze kukiamini kwa moyo wako kwanza. Baada ya hapo ndipo uweze kuchukua hatua ya kukiri ili uweze kupata wokovu katika maisha yako. Ili Mungu aweze kufanya kazi ndani ya moyo wako, lazima uamini kwanza lile neno unalolishuhudia au linaloshuhudiwa au unaoambiwa na mtu fulani, au ni mchungaji au ni mwinjilisti au ni nabii au ni mtume, lazima kwanza uweze kuliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamini kutoka moyoni mwako. Baada ya hapo uchukue hatua ya kumkiri, ndipo uweze kupokea wokovu. Kwa wokovu maana yake ni kuamini na kisha kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ndiyo maana ya wokovu. Ina maana tayari Mungu anaanza kufanya kazi ndani ya moyo wako au katika maisha yako. Kama tulivyoona kwa askari huyu alipoamini yale maneno aliyoambiwa na wale watumishi wa Mungu, akachukua hatua ya kuamini, na baada ya hapo akachukua hatua ya kumkiri Kristo. Yeye na nyumba yake wakaokoka, hata wakaweza kubatizwa, nyumba yake yote ikawa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiwe na tabia ya kuingia sehemu bila kuamini. Lazima uweze kwanza kuamini, uchunguze na kuamini. Usiingie kichwa kichwa kwa sababu tu ya kitu fulani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Chukua hatua kwanza uweze kuchunguza kwa makini kile kitu unachokiambiwa, ile injili au imani unayoambiwa, umeiamini? Je, umeamini kutoka moyoni au unajiunga kwa sababu mume wangu anaabudu pale, au kwa sababu watoto wangu au mke wangu au wazazi wangu wanaabudu pale, kwa hiyo na mimi lazima niende nikaabudu pale? Wokovu hauendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu sio namna hiyo. Wokovu lazima uchukue hatua ya kuamini. Baada ya hapo uweze kumkiri Kristo, ndipo aanze kufanya kazi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wokovu sio wa baba. Wokovu sio wa mama. Wokovu sio wa mke au wa mume. Wokovu ni wa mtu binafsi. Ndio maana hata Yesu kabla hajaondoka hapa duniani alisema kwamba mnapoenda lazima uweze kumwambia mtu habari ulizokuwa nazo. Yule mtu atakapoamini na kukubali, huyo ataweza kupata wokovu, sio kwa kusurutishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Mungu wetu sio dikteta. Mungu ameweka njia mbili. Mungu anasema na mtu mwenye akili timamu. Wewe ambaye una akili timamu ndiye Mungu anayesema na wewe, anazungumza na wewe. Mungu anaweza akasema na mnyama, maana mnyama hana akili, lakini anaongea na mtu ambaye tayari yupo tayari kufundishika. Yaani unafundishwa. Usiogope mtu anapokujia na kuletea injili au anapokufundisha. Ni lazima upate muda wa kutafakari lile neno kwa ndani sana, Ikiwezekana muulize maswali aweze kukujibu na kukuelewesha, lakini usije ukakurupuka ukaingia katika imani kama we mwenyewe haujaiamini hiyo imani ambayo unaiendea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana zipo imani nyingi, imani zipo nyingi, lakini katika hiyo imani umeiamini, umefundishwa, umekaa katika mafundisho, au umekurupuka tu kwa sababu umesikia, au kwa sababu umesikia kwamba kuna vivutio fulani fulani? Lazima ukae chini ujifunze. Ndio maana Mungu anawatuma watumishi wa Mungu sehemu mbalimbali kuwatembelea watu majumbani, kuwapelekea Injili. Anataka wewe uweze kufundishwa ili uweze kuamini, ili uweze kuelewa. Usije ukasema kwamba niliingia katika imani kwa kushurutishwa au kwa kushawishiwa. Lazima wewe mwenyewe uweze kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuokoka sio timu ya mpira kujiunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka sio timu ya mpira kwamba ninaenda najaza fomu ninaenda kujiunga, au sio chama fulani. No, lazima ukae chini utafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu anasema kwamba kuna sehemu anasema kwamba usije ukawa ukafananishwa na mtu ambaye alianza kujenga nyumba yake, hakukaa chini na kutafakari kwamba ninunue tofali labda 100. Tofali zangu inatakiwa chumba kimoja kinachukua tofali ngapi? Mtu anayejenga lazima akae chini, atafakari, aweze kupiga mahesabu, tofali zitaingia ngapi, maji ya kufyatulia tofali yanayotakiwa ni dumu ngapi? Je, nitatumia muda gani? Je, zitakauka kwa muda gani? Je, hizi tofali kwa chumba kimoja tofali zinaingia ngapi? Huyu mtu anayejenga lazima mtafute fundi. Fundi, ninataka kujenga. Je, ninapotaka kujenga ninataka nijenge vyumba viwili. Je, gharama za ujenzi kuanzia chini msingi mpaka kupaua, gharama yake ikoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninasema kwamba habari ya wokovu, nini maana ya wokovu? Tunajifunza nini maana ya wokovu? Lazima uweze kumwamini Kristo, au ile imani unayoambiwa, uliohubiriwa, lazima kwanza uitafakari na kuiamini, ndipo uweze kuchukua hatua sasa ya kumkiri Kristo, ili akishaingia nyumbani mwako au maishani mwako tayari unakuwa umeokoka, unapokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano wangu, naendelea mfano wangu, utakapokutana na fundi atakwambia bwana, kuanzia msingi, kuanzia kuchimba msingi utawalipa kuna watu wanaochimba msingi, kunatakiwa hela. Baada ya hapo utaweka tofali. Baada ya hapo ufundi sasa unaendelea masuala ya ujenzi, anaendelea mpaka kupaua ni kiasi fulani. Kwa sasa wewe unayetaka kujenga utasema bwana, mimi mpaka hapo nilipo, kama pesa ipo fundi, pesa hii hapa, naomba nyumba yangu na itachukua kwa muda gani? Kwa muda fulani. Hela hii hapa na kukabidhi, nunua matirio yote yanayotakiwa kwa ajili ya nyumba ya vyumba viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama bado hauko tayari, utamwambia fundi, subiri kwanza nijipange. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninasema kwa habari ya wokovu, nimesema wokovu sio chama fulani kwenda unajiunga kama chama fulani. Wokovu sio kitu cha kwenda kujiunga tu. Lazima uweze kuamini ile injili uliohubiriwa, umeiamini au umeingia kichwa kichwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Imefika mahali tumekuwa na kanisa ambalo linakuwa na changamoto, kwa sababu mtu inawezekana ameshawishiwa tu kwa vitu. Kuna injili ambazo zinahubiriwa, mtu anakuja manguo na mwago wako, unakuja kwa ajili ya nguo. Nguo zikishaondoka, tukishaacha kugawa nguo tayari na mtu anaacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Au kwa sababu ya chakula, tunapika hapa chakula kila siku, watu wanajaa, lakini tukiacha kupika chakula watu wanaachana na kuja kanisani. Hiyo siyo imani, huo sio wokovu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuambiane ukweli. Kuokoka au maana ya wokovu ni lazima uweze kuamini kwanza. Amini kwanza kile unachofundishwa. Ulichofundishwa, umefundishwa, umeelewa? Hujaelewa, uliza swali, jamani, nini maana ya wokovu? Je, nitakapoingia huko nini, yani ni nini cha kufanya? Tunaona huyu askari aliuliza, bwana zangu nitende nini niamini niweze kuokoka? Akafundishwa kwamba amwamini Yesu, mwamini Kristo. Baada ya hapo umkiri nawe utaokoka. Sasa majibu unayo mwenyewe. Wokovu uliokuwa nao, je, uliamini moyoni mwako kisha ukakiri, au ulienda kujiunga tu kama chama fulani kwamba najaza fomu na mimi nataka kuwa mwanachama? Huo sio wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linasema maana nini maana ya wokovu? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuamini, kitu cha kwanza ni kuamini. Jambo la pili ni kumkiri Kristo ili kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyu mtu wa namna hii atakuwa ameokoka. Yaani ina maana wewe kwa nafasi yako kama mwanadamu utakuwa tayari umechukua nafasi au umechukua hatua ya kumwamini Kristo, lakini tayari umekwisha kumkiri, naye Yesu tayari ataingia maishani mwako. Moja kwa moja utakuwa umeunganishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la tatu, kutubu na kupokea ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyeokoka au wewe ambaye umeokoka, lazima uwe na uhakika kwamba umetubu na umepokea ondoleo la dhambi. Kama haujawahi kutubu na ukawa na uhakika kwamba umepata ondoleo la dhambi, bado nafasi unayo. Karibu leo jioni, baada ya hii semina, watumishi wa Mungu watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la tatu, nini maana ya wokovu? Ni kutubu na kupokea ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutubu na kupata au kupokea ondoleo la dhambi. Maana mtu aliyeokoka ili awe na uhakika wokovu wake, ili usiwe na mashaka, asiwe na wasiwasi, lazima awe na uhakika kwamba amepokea, ametubu kwanza dhambi, toba ya kweli na kuacha dhambi na kupokea ondoleo la dhambi. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 37 na 38. Baada ya kumwamini na kukiri, huyu mtu lazima atubu dhambi zake. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 37 na wa 38. Karibu aliyefika, nitasoma. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa kila moja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatua ya kwanza ya wokovu ni kumwamini. Hatua ya pili, kumkiri. Baada ya kukiri, hakikisha unatubu dhambi zako. Hakikisha kwamba unatubu ili uweze kupokea ondoleo la dhambi. Wokovu sio kujiunga kama chama fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakazia sana hapo. Makanisa mengi sana au imani ya sasa hivi nyingi sana, watu wanaenda wanajiunga tu.
Usije ukawa unapiga mbio, ukawa unapiga, yani unapiga hewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukajiona kwamba uko salama, lakini kumbe uko salama. Umetubu dhambi? Umepokea ondoleo la dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakikisha kwamba umemwamini, umekiri na unatubu dhambi. Hakikisha moyoni mwako unaweza kupokea ondoleo la dhambi. Unasamehewa dhambi zako. Huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la nne. Jambo la nne, kuoshwa au kuzaliwa mara ya pili. Kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 3 na wa 5. Kitabu cha Tito sura ile ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Nitasoma. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu alipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima jambo hili la nne au hatua ya nne uweze kuipitia, kwamba huko nyuma uliweza kuishi maisha ya uasi, katika tamaa, katika ufisadi, katika mambo yote mabaya, lakini kwa upendo wake Mungu akamtoa mwanawe wa pekee ili kwamba aweze kufanyika au aweze kufanyika njia ya kutufanya sisi tuweze kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uweze kuachana na mambo ya kale na kuweza kuishi sasa na kuzaliwa upya, kufanyika upya na kuachana na uovu na husda na mambo yote yanayofanana na hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uweze kuoshwa. Mtu aliyeokoka lazima aweze kupitia katika hizi hatua za kuoshwa dhambi zake na kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tano, si tunaenda pamoja au na waache? Tuko pamoja. Haleluya. Jambo la tano, kupatanishwa na Mungu. Unapookoka unapatanishwa na Mungu, kwamba umemwamini Kristo, umemkiri, umetubu na kupokea ondoleo la dhambi na umeoshwa. Lakini kuna hatua nyingine ya kupatanishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 3 na wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 na wa 5. Nitasoma. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumlazi, naomba nianzie mstari wa 3. Sura ya 2 mstari wa 3. Nitaanza mstari wa 3, anasema hivi: hili ni zuri nalo La kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu ambaye ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu peke yake ndiye anayetupatanisha na Mungu. Baada ya hatua ya kwanza kumwamini, kumkiri na kutubu, hatua ya nne kuoshwa, lakini Yesu anachukua hatua ya kutupatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tulisoma kwamba kwenye kitabu cha Tito tulikuwa waasi, tulikuwa tunaishi maisha ya uasi yenye kuchukiza, lakini Yesu anachukua hatua sasa, baada ya sisi kumwamini, anachukua hatua ya kuweza kutupatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wokovu lazima unakuwa na hatua zake. Jambo la sita, kuhamishwa kutoka nguvu za giza, kutoka nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la sita ni kuhamishwa kutoka nguvu za giza.